Na waharifu wa nchi hii. Nchi yetu iko na maadui wengi kwa sababu tumesimama. Kwa hivyo tunaombea hawa watoto. First and foremost, waitikie tuongee, watuambie ni nini wanataka. Nataka kuambia rais wetu amenyenyekea, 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 amenyenyekea. Wakasema hawataki finance bill, akairudisha bunge, akanyenyekea, akairudisha bunge. Wakasema hawataki mawaziri wote waondolewe, rais wetu akanyenyekea, akawatoa. Ni nini rais wetu hajafanya?
Nataka kuambia vijana wetu wamekaa kwa streets kwa siku nyingi, 2 months ni nyingi sana. Wamekaa kwa streets, wameharibu vitu, watu wameibiwa, hao wenyewe wamepoteza maisha. It is time for them to live there and move. Na wa move towards development, wa move towards amani, wa move towards mapenzi. Sio ati vijana wenye tumezaa ati kila siku watakuwa kwa ma streets wakiharibu vitu, wakiuawa. Hatutaki, kwa sababu ukiona kijana amepigwa bunduki na amekufa, hata kama sio wewe umezaa, si sisi tunasikia uchungu, na kwa hivyo tunasema hatutaki hiyo mambo.
We want to tell our young people who are being misused in the street that it is about time they take off from the street. We cannot destroy our own country and we don't have any other country. Na sisi tunataka kumwambia rais aendelee kukalia hiyo kiti, na yake ni miaka 10 express. Yake ni miaka 10 express. Na hakuna kununua uongo na hakuna kuondokea hapo. Niwaulize swali, je, mnataka tupitishe mawaziri? Je, mnataka tupitishe mawaziri? Kama tulipitisha mtoto wenu Musalia Mudavadi, hata wengine tutapitisha. Wale watu rais ameteua, sisi tutapitisha, na ni sisi tulipitisha rais na tukampea nafasi ya kuwa na tuteulia watu.
Sasa nchi ya Kenya ni nchi yangu, ni nchi yako, na lazima tuitunze, maana hatuna nchi nyingine. Na sisi kama kina mama wa Kenya tumesema tutatoka tuzunguke Kenya mzima, twende tuombe Mungu aonaye kwa siri atujibu kwa kutupa amani katika nchi yetu ya Kenya. Maana nchi ikiharibika, mtu wa kwanza atakayesikia uchungu ni mama.
Sisi tunapongeza Baba Raila Amolo Odinga kwa kuitikia mwito, amelete mawaziri wameingia kwa Kenya Kwanza, na hao mawaziri tunataka wafanye kazi vizuri. Vile rais alitembea akiwaambia atawaletea pesa kina mama mfanye biashara, tunataka hao mawaziri tukishawaveti kule bunge watoe pesa za ngafu, watoe pesa tuletewe kina mama wafanyie biashara. Na kuna watu wawili. Kuna watu wangapi? Mmoja anaitwa nani? Kalonzo Musyoka. Mwingine anaitwa nani? Eugene Wamalwa. Na mwingine anaitwa Kio. Hao wabaki kwa opposition. Wabaki wapi? Wachunguze vile serikali itakuwa inafanya kazi.